So Kigamboni imepata zawadi, hii inaweza nikasema ni zawadi kwa sababu uwekezaji huu ambao umefanyika kwenye supermarket hii GMK sio wa kitoto, ni uwekezaji mkubwa sana. So far ndo supermarket kubwa Kigamboni yote na ni mpya kabisa. Tumepata bahati ya kuja hapa. Bila shaka umeona video hizo na inapendeza kweli kweli, na niko hapa na kiongozi hapa ambaye mhusika mkuu hapa. Kaka, naomba ujitambulishe cheo na jina.
Mimi kwa majina naitwa Chesco Magelanga, ni meneja wa branch hii ya Kigamboni ambayo imekuja tumewekeza hapa kwa ajili ya kuhudumia wakazi wote wa Kigamboni, tukijua majukumu waliokuwa nayo na muda waliokuwa nao, tukasema hapana, sisi tutakuwa tunasubiri wateja wakati wote, sisi tuko wazi masaa 24.
Umesema branch, maana yake hili sio tawi pekee.
Ndio. Kuna tawi jingine liko Geza Ulole kule moja, ambao ndio lilikuwa chanzo na chachu ya maendeleo ambayo tumeyapata kupeleka huku kwenda kufuata pale nani karibu na Tungi.
Meneja, nimevutiwa sana na supermarket hii, ni nzuri na ina kila kitu. Hebu niambie, kwa mkazi wa Kigamboni na maeneo jirani, hii ina maana gani kwake?
Kwa mkazi wa Kigamboni na maeneo ambayo karibu na wale ambao wanakuja kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata kubreeze Kigamboni, mahitaji yao wote wanaweza kupata hapa.
Yeah.
Tumejitahidi sana kuweka kila kitu wanachokihitaji kipo, na wakazi wa Kigamboni wenyewe wafanye kazi, sisi tunawasubiri. Wakifanya kazi muda wote ule, wasifikirie kwamba labda wakija saa 6, saa 7 za usiku au saa 8 au saa 10 watakuwa wamechelewa. Hapana, sisi tupo kwa ajili ya kuwasubiri wao na huduma zote atapewa, hakuna matatizo.
Na inafanya kazi kwa masaa mangapi?
Ni masaa 24, ni masaa 24, hatufungi.
Ah.
Tuna vitu vyote vyote kabisa vya mapishi, tuna vitu vya majumbani. Kuna mtu ambaye ametoka tu anasema bwana, mimi sina begi labda kusafiria, ambao wanasafiria tunayo. Kuna vitu ambavyo snacks mbalimbali, na kuna vitu ambavyo tayari vishapikwa, ni kwenda tu kuvitengeneza kidogo au kuvipasha moto na kuviweza kuvila. Viko hapa.
Okay. Kuna kitu nimeona, nilikuwa naongea na mmoja kati ya wakurugenzi humu ndani, akanionyesha kuna majani ya chai fulani hivi ambayo ananiambia mtaani kule watu wanauza 30,000 lakini hapa 15,000. Nikahisi kwamba bei hapa ni rafiki sana bila shaka.
Kweli bei ni rafiki ya kila kitu. Ukitembea hapa ndio utagundua kwamba bei ni rafiki, kwa sababu tunajua sisi wakazi wa Kigamboni, hili ni duka lao, ni duka lao kabisa, ni duka letu. Kwa hiyo tunashirikiana pamoja kwenye bei kwamba tunaweza ni reasonable ambayo inasababisha mtu yoyote akaweza kuingia na akapata anachokihitaji. Kuanzia hayo majani yaliyotajwa na majani mengine hapo ya chai, vipo vitu vyote vipo ambao kama binadamu wanahitaji mahitaji ya kawaida vipo.
Yeah. Kitu ambacho nimependa kingine ni kwamba location ilipo barabarani kabisa.
Ni kweli. Ni barabarani kabisa, ukitoka feri tumepakana na jeshi mkono wa kulia, kwa sababu unavyoenda Kibada kabla hujafika daraja hapa Tungi, kabla hujafika Tungi kidogo kunaita Sido, ndo location ilipo ya hiyo supermarket. Iko barabarani, unaweza kuja bajaji, unaweza kuja kwa miguu, unaweza kuja na pikipiki, unaweza kuja na daladala, unaweza kuja na gari lako mwenyewe, parking kubwa ya kutosha na ulinzi upo wa kutosha. Kila kitu kipo kwa ajili ya nani. Na tunafikiria kama ikiwezekana siku nyingine ambayo mtu anakuja tu ambaye hatutaweka simu hapo, ambayo inaweza kusababisha akipiga simu akawa na chochote ambayo kuna nani, tunaweza kumhudumia hata kwa nyumba nyumbani tunavyoenda siku za mbele.
Ah, delivery.
Ile delivery tutafanya.
Ah, okay, sawa sawa. So far kwa sababu ni tawi jipya sana, mwitikio umekuwaje kwa wakazi wa hapa?
Ndio. Mwitikio kwa kweli sisi ni mkubwa sana, ni mkubwa ambao hata sisi wenyewe hatukutarajia. Lakini ni yote hayo ni mapenzi yao wenyewe wateja, na wanakuja na kurudi. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutapata wateja wengi na wote watapata huduma bila kwa yoyote ambaye anaona kwamba kuna jambo lolote ambalo halikupendeza, basi huwa tunaweza kulitatua kwa mapema sana.
Okay.
Labda akakosa kitu, tunamwambia bwana njoo kesho, na kesho kuna anakuja kupata. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili yao. Tupo kwa ajili yao kabisa kabisa kabisa, kuwahudumia na kutoa huduma ambayo iliyo bora, na wenyewe wajifikirie marafiki, ni marafiki wa duka letu.
Cha mwisho kabisa, maana umezungumza vingi vya msingi, Unawaacha na ujumbe gani?
Ujumbe ninaoweza kuwaachia ndugu zangu wateja wa Kigamboni au wakazi wote wa Kigamboni au na pamoja na wale ambao wanakuja Kigamboni kwa ajili ya kubreeze, GMK Supermarket ni sehemu nzuri sana, ni sehemu ya kupata huduma ya chochote anachokihitaji. Chochote kile kama labda wamekosa upande wa pili, basi wasifikirie kuvuka, waishie GMK Supermarket, watakipata na kuenjoy. Kwa hiyo nawatakieni ukaribu sana. Hii ni supermarket yenu na ipo kwa ajili yenu.
Sawa, mwana SnS, maneno hayatoshi kuelezea, lakini video na picha zinaonyesha uhalisia wa kile ambacho kimezungumzwa hapa. Karibu sana GMK. Mimi mwenyewe nimependa, nimefanya shopping yangu, vitu vyote amazing ambavyo navihitaji vya nyumbani vyangu mwenyewe binafsi vipo hapa. Kwa hiyo karibia, kama nilivyosema, ni sehemu jirani kabisa, ukiona tu pale nje utagundua hapa ndo penyewe palipokuwa nazungumziwa. Kwa hiyo karibu sana, na amini kwamba siku moja nitakuona pia katika supermarket hii ukifanya shopping yako. Asante sana.